Tuna mpango wa maendeleo wa muda mrefu ambao unaitwa Tanzania Long Term Perspective Plan, ambayo kimsingi lengo lake ni kutekeleza dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Lakini tuna mpango wa taifa wa maendeleo wa tatu ambao umezinduliwa siku za karibuni, na wenyewe lengo lake ni kuifikia dira ya maendeleo. Tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi hii hapa, ambayo kimsingi humu ndani kila sekta serikali imeahidi itatekeleza nini kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Na waheshimiwa madiwani naona hapa leo, na nimefurahi pia kumwona mheshimiwa mbunge ndugu yangu Mhagama. 2020 katika kutekeleza ilani ya chama tuliahidi mambo mengi sana. Tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Nitawauliza waheshimiwa madiwani, je, mnajua kwamba hayo mlioahidi yatatekelezwa namna gani au mtayatekeleza? Lakini kumbuke pia tuna sera mbalimbali za kisekta ambazo kimsingi zenyewe zinatoa mwelekeo wa kisekta kwamba kila sekta inatakiwa tutekeleze mambo gani. Kuna programu mbalimbali za kisekta pia, lakini tuna mikakati mbalimbali ya kisekta. Tuna mkakati wa viwanda, Integrated Industrial Development Strategy na mikakati mingine mingi. Bila kusahau tuna malengo ya kitaifa ambayo kimsingi Tanzania kama nchi imejicommit kuyatekeleza. Tuna Sustainable Development Goals ambazo ifikapo mwaka 2030 taasisi kama nchi lazima tutekeleze, na mle ndani kuna malengo mengi sana, nadhani 17, na kuna shabaha 169. Hizo zote hizo lazima tuzitekeleze. Sasa hayo yote hatuwezi kuyafikia bila kuwa na mpango mkakati. Mpango mkakati unatafsiri ndoto za kinchi, maelekezo ambayo yameelekezwa kwenye sera zetu, mipango yetu ya kinchi yanatafsiriwa katika Madaba context, hali halisi ya Madaba.
Unajua kuna mengine wanaposemwa unaona kama unasema wewe, si ndio? Unakaa nayo. Unakaa nayo kusudi ukajirekebishe. Yaani yapo, usitegemee tu yamesemwa tu mpaka mwisho mtu hajaguswa humu. Bana wewe ulikuwa unagusa afu unagusa unacheka wakati wenzao tunaumia hapa. Unaona? Tulikuwa tunaona na unakwenda vizuri.